السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقص من ملكه جحد الجاحدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. Ndugu Waislamu, tuna hisa hii yetu ya mwisho katika daura yetu, وهي عبارة عن كلمة مختصرة. Kipindi hiki cha mwisho insha Allah taala ni maneno mafupi, tunataraji insha Allah taala tutafaidika nayo. ونسأل الله عز وجل التوفيق والقبول. Kwa mujibu wa barnamiji yetu, tutakiwa tuzungumzie namna sheria ya Uislamu ilivyokuja kuhifadhi mambo ya dharura ambayo yako matano. Miongoni mwa hayo ni kuhifadhi uhai, hifdhu nafsi, na wengine husema hifdhu alhaya. Hichi ndio ambacho kimepangwa kizungumzwe kwa ufupi, na mimi nitajitahidi insha Allah taala kufupisha maneno kwa sababu muda umekwenda sana, na leo ni siku ya mwisho na watu wamechoka kwa hakika. Nilikuwa ninatamani Sheikh Abdallah akaendelea kujibu maswali na kipindi hichi kisiwepo kwa sababu ya maslahi na faida, lakini tutayazungumza ambayo yatawezekana insha Allah taala. Kuna mambo katika sheria yanaitwa ad-daruriyatul khams, mambo matano ya lazima, allati jaat ash-shari'atu al-islamiyya lilmuhafadhati 'alayha, ni mambo ambayo imeletwa au imekuja sheria ya Uislamu kwa ajili ya kuyahifadhi mambo hayo. Sheria kwa misingi yake ukitazama kwa ujumla wake utaona imekuja kuyahifadhi mambo hayo. Ahkamu nyingine za kisheria wanasema ahlul ilm tanfari'u min hadhihi al-khamsa, kama vile yanagawanyika na kuchotwa katika haya mambo makubwa matano. Mambo haya ameyataja al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad al-Qasim min ulama al-Andalus rahimahullahu ta'ala. Ukisoma kitabu chake Al-Muwafaqat juzuu ya kwanza ukurasa 31 anasema rahimahullahu ta'ala, ittafaqat al-ummatu bal sa'iru al-milali ala anna ash-shari'ata wudi'at lilmuhafadhati ala hadhihi ad-daruriyat al-khams, wa hiya ad-din wan-nafsu wan-naslu wal-malu wal-aql, ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shatibi anasema ittafaqat al-umma, umeafikiana umma Anakusudia umma huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal wasairul umam, bali vile vile nyumati nyingine ziliafikiana pia ala anna sharia, juu ya kwamba sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoletwa kwa wanadamu, wudhi'at, iliwekwa hiyo sheria lilmuhafadhati ala hadhihi dharuriyat alkhams, kwa ajili ya kuhifadhi, kwa ajili ya kutunza haya mambo ya lazima matano. Thumma dhakaraha rahimahullahu ta'ala, kisha al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala Abu Muhammad akayataja kwa kusema wa hiya din, nayo hayo mambo matano, la mwanzo ni dini, wan nafsu, na jingine ni nafsi, wan naslu, kadhalika kuhifadhi kizazi, wal malu, kuhifadhi mali, wal aql, na kuhifadhi akili. Alhamdulillah, kipengele cha hifdhul aql kilizungumzwa na Sheikh wetu Abdul Khattab katika mihadharati iliyotangulia, na mimi nitagusia kipengele kingine katika haya mambo matano, ala wa huwa hifdhun nafs. Na insha Allah taala katika masiku mengine tutakuja kuzungumzia hifdhu din, jambo la muhimu pia hilo, wa hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, wa hifdhu mali, na kuhifadhi mali. Kwa itakuwa katika daura hii insha Allah tumeyagusa mawili tukabakisha matatu bila ikhtisar. Hifdhu nafs, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba innal islama a'la min sha'ni nafs wa rafa'a qadraha. Fahamuni ndugu zangu Waislamu kwamba Uislamu umelinyanyua juu jambo la nafsi na ukanyanyua miqdari yake. Yani Uislamu umeadhimisha na kuitukuza nafsi, bali nafsi imetukuzwa si tu iwe ni nafsi ya mu'min, bali hata nafsi isiyokuwa ya mu'min. Fannafsu muharrama fi dhatiha, nafsi imechungwa, imewekewa mipaka kwenye dhati yake. Ni jambo la kuliangalia sana na kuchunga ile heshima yake nafsi hiyo. Wanasema ahlul ilm, وقد أكد الله سبحانه وتعالى على عظمة النفس وعظمة حرمتها فأقسم بها. Allah subhanahu wa ta'ala ametilia msisitizo juu ya ukubwa wa jambo la nafsi, juu ya ukubwa wa heshima yake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaiapia nafsi kwa kusema wa nafsi wama sawaha, na naapa kwa nafsi. Na ma hapa kama wanavyosema ahlu tafsir, ima itakuwa ni masdaria au itakuwa bimaana man, na hiyo wamekwenda nayo wengi katika wanawachuoni, kwa maana na naapa kwa nafsi na yule ambaye amelifanya vizuri umbile lake, umbile la hiyo nafsi. Hii ni suratu Shams. Allah subhanahu wa ta'ala kaiapia nafsi, lakini akajiapia mwenyewe subhanahu wa ta'ala ambaye ameiumba hiyo nafsi na kuifanya vizuri. Na nyinyi mnafahamu kwamba Allah azza wa jalla haapii kitu katika viumbe vyake ila kwa kukitukuza na kukiadhimisha, bali katika mambo yenye kuonyesha utukufu wa nafsi, barakallahu fikum, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani amebainisha adhamata aljurmi fi ta'addi alaiha, Allah amebainisha kwenye Qur'ani ukubwa wa dhambi katika kuifanyia uadui nafsi. Wale ambao wanazihujumu nafsi wametajwa kwenye Qur'ani kwamba ni watu wanaofanya hujuma kubwa. Ukisoma katika Suratul Maida, baada ya kile kisa cha watoto wawili wa Nabiullahi Adam na uhasidi uliofanywa na mmoja katika wawili hawa mpaka akafikia kumuua ndugu yake dhulman wa udwana, kwa dhulma tu na uadui, hakuwa na sababu ya msingi zaidi ya dhulma na uadui. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza kile kisa na kwa kuwa nafsi imeuawa pasi na haki, akasema min ajli dhalik, kwa ajili ya jambo hilo sasa, wa huwa qatl ibn Adam alayhi salam akhah dhulman wa udwana. Min ajli dhalika, kwa ajili ya jambo hilo. Lipi hilo? Kule mtoto wa Adam alayhi salam kumuua ndugu yake kwa dhulma. Allah anasema katabna ala bani Israil, sasa tuliweka sheria juu ya wana wa Israil, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, kwamba hakika mambo yalivyo, yoyote ambaye ataiua nafsi pasi na kuuawa nafsi nyingine, yani biduni qisas, hakuna qisas, ameua nafsi bila ya kuondoshwa nafsi nyingine, au fasadin fil ard, au akaua nafsi bila kupatikana ufisadi katika ardhi, kwa sababu min asbabi qatli nafs alqasas, miongoni mwa sababu za kuua nafsi za kisheria ni qisas. Aliyeua atauawa, ikiwa mawalii wa almaqtul watahitaji hilo, ni haki yao. Kadhalika min asbabi qatli an-nafs alfasadu fil ard, inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu al-ayat. Kwa hivyo min asbabi qatli an-nafs ni kuleta fasadi katika ardhi. Sasa mtu ambaye ameua nafsi pasi na kisasi, wala nafsi hiyo aliyoiua haijafanya ufisadi kwenye ardhi, yakulu Allah azza wa jalla fakaannama qatala an-nasa jami'a, basi ni kana kwamba mtu huyo aliyoiua hiyo nafsi albaria ni kana kwamba amewaua watu wote. Waman ahyaha ay harrama qatlaha, na yeyote ambaye ameihuisha nafsi akaharamisha watu kuiua bila ya haki, fakaannama ahya an-nasa jami'a, basi ni kana kwamba mtu huyo amezihuisha nafsi zote. Ukiua nafsi albaria pasi na haki, jurm, lile dhambi lake na ule uzito wake ni kana kwamba umeziua nafsi zote. Kadhalika ukifanya sababu ya kuhuisha nafsi, ukaihifadhi nafsi, ukaizuilia nafsi albaria na kuangamizwa, basi wewe ni kama vile umehuisha nafsi zingine zote. Kwa maana nafsi ni ustawi wa sha'b, kubakia nafsi katika uhai ndiyo ustawi wa watu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza wazi wazi kwenye ayati kadha wa kadha, kwenye aya nyingi tu, juu ya uharamu wa kuua nafsi. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, miongoni mwa aya hizo ni aya hii katika suratul An'am. Na wala msiiue nafsi ambayo Allah amezuia nafsi hiyo kuuawa, ay man'a qatlaha illa bilhaq, isipokuwa mfanye hivyo kwa haki, payo na sababu za msingi.
za kustahiki hiyo nafsi kuuawa baada ya jambo lake kufuatiliwa na watu wenye salahia. Lakini hivi hivi tumekatazwa tusiziue nafsi, bali kuna wasia mzito sana wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoutoa katika Hajjatul Wadaa fi al-aam al-ashir, katika ile haji ya mwisho, haji ya kuaga, katika ule mwaka wa 10 min al-hijra, fi yawm an-nahr, katika ile siku ya kuchinja, akiwa Makkah al-Mukarrama. الحديث عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى وورفواك من حديث أبي بكرة رضي الله تعالى عنه. Ilikuwa ni khutba ndefu sana, khutbatun jamia, lakini miongoni mwa maneno yaliyokuja kwenye khutba ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha. Kisha akasema Mtume alayhi salam, na hakika damu zenu, na hiyo ndio maana ya nafsi, na hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu baina yenu ni haramu, zimezuiwa. Msimwage damu zenu, msinyang'anyane mali zenu mkadhulumiana, na wala msivunjiane heshima zenu. Ni haramu kama yalivyoharamishwa mambo katika siku yenu hii, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja, na katika mji wenu huu, mji wa Makka. Hadithi hii ya Abi Bakra ni miongoni mwa ushahidi wa kuchunga nafsi na kuto kuzimwaga damu zake kwa dhulma. Bali ndugu zangu Waislamu, qad harrama al-islamu qatla an-nafs sawa'un qatala al-insanu nafsahu au qatala ghayrahu. Naam, tuambiwa kwamba Uislamu umelichunga jambo la nafsi. Uislamu ukaharamisha kuiua nafsi. Ni mamoja, mtu amejiua mwenyewe kwa mkono wake akajiua, hilo ni haramu. Huwezi ukasema najiua tu mimi, nimeamua, hakuna atakayenizuia, nafsi yangu mwenyewe. La, limekatazwa hilo. Au mtu akamuua mwingine. Ushahidi wa kukatazwa kujiua ni mwingi, umekuja ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa ahadith za kuzuia watu kujiua na nahitaji kwa umuhimu wake ni ma rawahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man qatala nafsahu bihadidatin udhiba biha fi nari jahannam, yoyote atakaiua nafsi yake kwa ncha ya chuma au akajiua kwa kitu chochote kile, akajirusha katika kutoka ghorofani mpaka chini, akanywa sumu, akajinyonga, akajipiga risasi na mfano wa hayo. Almuhim, yoyote ambaye ataiua nafsi yake kwa ncha ya chuma, udhiba biha, ataadhibiwa kwa chuma hicho, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Tutaona adilla zingine katika uharamu wa mtu kuiua nafsi yake. Kadhalika عند البخاري أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم amezungumza uharamu wa kuiua nafsi, faqala la yahillu damu mri'in muslimin Yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin: an-nafsu bin-nafs, na ikaja wathayibu zani والتارك لدينه المفارق للجماعة. وفي بعض الألفاظ imekuja المفارق لدينه التارك للجماعة. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haihalaliki bwana damu ya mtu Muislamu, si halali kuimwaga damu yake, usimuue Muislamu. Haihalaliki damu ya mtu Muislamu ambaye anakiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, kisha anakiri kwamba hakika mimi, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mimi ni mtume wa Allah, si halali kuiua nafsi ya mtu kama huyo. Alladhi nataqa bishahadatain, ambaye ametamka shahada mbili tayari ni Muislamu, illa, isipokuwa biihda thalathi, kwa moja katika mambo matatu. Na hizi ni sababu za mtu kustahiki kuuawa. Ziko nyingi, hizi ni baadhi yake ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kazitaja. Akasema an-nafsu bin-nafs, ima ni nafsi kwa nafsi, al-qisas, mtu aweza kauawa qisasan. Kadhalika athayibu zani al-muhsan, mtu aliyehifadhiwa tayari kwenye ndoa akafanya fahisha atauawa kwa kupigwa mawe. Kadhalika mtu aliyeacha dini yake, almurtad, mtu aliyeacha dini yake baada ya kuingia katika Uislamu akaritad na kusababisha mpasuko katika safu ya Uislamu. Hukumu ya almurtad ni darbatun bisayf. Hukumu ya murtad baada ma yustatab ala qawli baadhi ahli alilm, baada ya kutakwa kurudi basi ni kupigwa upanga tu, kile kichwa kikatenganishwa na kiwiliwili. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo huhalalisha mtu kuuawa. Zaidi ya hapo, nafsi ya mtu Muislamu ni haramu. Kadhalik inda al-Imam al-Bukhari tumekatazwa kuwaua hata wasiokuwa Waislamu ambao tunaishi nao katika miji ya Kiislamu kwa mikataba, kwa makubaliano, wakakaa na dini yao wakatuacha na sisi na dini yetu, hawajafanya jurmu yoyote, hawajamdhulumu mtu, hawajatufanyia khiana, hawajaleta njama ya kuudhuru Uislamu, wapo na mambo yao pengine na dini yao. Tumekatazwa kuwadhuru watu hao kwa sababu zile pia ni nafsi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda al-Bukhari akasema, man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna wa in kana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yoyote atakayemuua kafiri mwenye mkataba wa amani, muahad ay almukatab, ni mtu mwenye mkataba wa amani na Waislamu, yoyote atakayemuua mtu huyo pasi na haki, kwa sababu tu ni kafiri, kama baadhi ya watu walivyo. Mayahudi hawa wamejazana katika miji yetu bwana, wazurura tu na vinguo vyao vya ovyo ovyo, manasara hawa, akaua tu, lam yarih raihata aljanna, hatoipata hatainusa harufu ya peponi. Kisha akasema tu wa inna rihaha, na hakika harufu ya hiyo pepo, tujadu min masirati 40 aman, na imekuja katika baadhi ya alfadh min masirati kadha wa kadha. Na kwa hakika harufu ya pepo, harufu nzuri nzuri za peponi huwa mtu anazinusa Zinasikika kwenye masafa ya miaka 40, yani masafa ya kutembea miaka 40. Huko uliko kwenye masafa ya kitambo cha miaka 40 baina yako na pepo, lakini harufu ya pepo yasikika. Allah Allah, naim. Lakini huyu aliyemuua muahad au almukatab hatoipata harufu hiyo, kwa maana yuko mbali kabisa na watu wa janna kwa sababu ya uovu wa jambo alilolifanya. Hizi ni baadhi ya adilla ambazo zinatajwa katika mlango huu wa hifdhu nafs, mlango wa kuhifadhi nafsi kwa ujumla wake. Sasa pana mambo tukiyasoma katika sheria yanatajwa kwamba ni wasail lilmuhafadhati ala nafs. Yako mambo yakisomwa yanaitwa ni njia, wasila za kuzihifadhi nafsi. Hadhihi alwasail qad jaa biha alkitabu was-sunna. Hizi njia wasail za kuhifadhi nafsi zimeletwa na Qur'ani na Sunna, ni kuonyesha kwamba nafsi ina nafasi kubwa. Sheria ikatengeneza mazingira ya kuhifadhi hizo nafsi. Pana mambo tumekatazwa tusiyafanye, kwa sababu tukiyafanya tutaziangamiza nafsi, yakazuiwa mambo hayo na sheria. Kuna mengine tumeamrishwa kuyafanya na tukahimizwa kuyafanya, kwa sababu kuyafanya mambo hayo kuna ndani yake kuzihifadhi nafsi, yakaitwa wasail. Nitayataja baadhi yake ijmalan ala sabili almithal. Tataja baadhi ya mambo hayo kwa ujumla. Miongoni mwa mambo yanayotajwa kwamba ni wasail, ni njia zilizoletwa na Uislamu kuhifadhi nafsi, ni tahrimu al-intihar, ni suala la kuharamishwa jambo la kujiua, au wanaita kwa lugha nzuri zaidi jambo la kujitoa muhanga. Ukaiua nafsi yako ima kwa kujivisha mabomu, ukajaza katika mwili wako milipuko na ukenda ukalipuka, au intihari kwa kujielekezea silaha, au ukajirusha kwa maadui kwa makusudi tu, maadui wako pale na wewe ukajirusha ukijua nikienda pale wataniua, na wewe ukajirusha kwa wale maadui ili wakuue. Lengo lako uiangamize nafsi yako, ufe. Pengine utaonekana shujaa, pengine utawatia hamasa wenzako, wamuona fulani bwana hakuogopa pale, katikati ya kikundi fulani kajiweka pale, jamaa amemaliza, shujaa sana, watu kaleta takbira pale. Pameharamishwa mambo ya intihar kwa sababu al-intihar ndani yake kuna qatlu nafs, ndani yake kuna kuua nafsi, na haya Allah ametukataza. Qala Allah ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na wala msiziue nafsi zenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma mno. Bal qala Allah ta'ala, wala tulqu biaydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah anatuambia na wala msijipeleke kwa mikono yenu wenyewe kwenye maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijipeleke kwa mikono yenu wenyewe katika maangamivu. Wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya ihsan. Lakini pia hadithi niliyotangulia kuitaja, hadithi man qatala nafsahu bihadida, yule aliyeua nafsi yake, mwenye kuua nafsi yake kwa ncha ya chuma, Udhiba biha fi nari jahannam, ataadhibiwa kwa chuma hicho katika moto wa jahannam. Na nyinginezo katika adilla ni ushahidi wa kujizuia, wa kuharamishwa mtu kujitoa muhanga na kujiua nafsi yake. Mambo ya intihari yamekatazwa kwa sababu kuna kuangamiza nafsi, lakini baadhi ya watu kal khawarij, mambo ya al-intihar wao wanaita ni al-a'malu al-istishhadiyya, yale ni matendo ya kutafuta shahada. Mkasikia watu maeneo mbalimbali wakijitoa muhanga, na hili jambo linafanyika sana katika miji ya Filistini kwa wingi sana na maeneo mengine katika miji ya Kiarabu, lakini yametokea pia katika miji mingine isiyokuwa ya Kiarabu, watu wakajilipua wakafa wao na akawaua watu wengine. Na hili jambo baadhi ya walinganizi wa kikhawarij wamekuwa wakilisifia na wakiamini kwamba ni moja katika njia za jihad fi sabilillah. Hapana, aljihadu fi sabilillah, ile jihadi ya kweli ni muwajaha, ni watu kuelekeana na si kujirahisisha kuiua nafsi. Tena baya zaidi, ukaua nafsi ya hata wale wasiohusika, ukaangamiza nafsi yako na nafsi za watu wengine. Watu wakabeba mabomu wakajilipua katika mabasi, watu ni wasafiri, pana wanawake, pana watoto, pana wazee, Waislamu wenzao, hata hao wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na hatia, raia tu, watu wakafa, watu wakajilipua katika mandege, ndege zikiwa angani, mtu ashajiweka vitu vyake akaripuka akaua watu katika ndege nzima. Kwenye masupermarket watu wameingia kununua bidhaa zao, hawana habari maskini, kumbe kuna chuma kimetulia pale, kina mzigo tayari, akaua watu. Maal asaf, matendo haya ya kujiua kwanza sio katika jihad. Ahlul ilmi wote wameharamisha, bali wanasema ni al-intihar, kule ni kujiua. Maal asaf, matendo haya yakasifiwa na baadhi ya watu kuona kwamba wale ni vidume, kwamba watawatia hofu makafiri, firi wataogopa. Mambo haya yamefanyika sana katika miaka ya hivi karibuni, na nyinyi mnafahamu madhara yake yaliyotukuta. Na kuna matukio mengine yametokea katika hata miji yetu ya East Africa. Yalitokea kule Tanzania, watu wakalipua ubalozi wa nchi fulani, watu wakapoteza maisha. Tukio la Westgate hapo Nairobi mnalikumbuka, watu wakauawa dhulma tu, watu wamekwenda kununua mikate yao maskini na mayai, wamebeba juisi tu, wameuawa. Haya mambo yametokea katika nchi zetu hizi, lakini pana watu watasimama na kuyasifia matendo haya na kuyapongeza. La, Uislamu unayakataza mambo haya. Lakini pia ukiacha huko kujiua kwa mirengo ya dini, mathalan mtu anajiua kwa maana anapigana jihad, na hii tumeona si kweli, na haya tumeyazungumza sana katika minasabati mbalimbali. Kuna wengine wanajiua kwa sababu tu za kimaisha. Sheria imekataza hayo mambo kwa sababu ya kuhifadhi nafsi. Kuna watu wanajiua kwa sababu tu ya kufilisika. Alikuwa na biashara, sasa imekwisha, imeharibika. Mtu ajiua kwa sababu ya madeni, mwingine anajiua kwa sababu ya wivu tu, pengine mke kamkimbia, akasikia kaolewa na mtu mwingine, aona siwezi kuvumilia mimi, anajitia kitanzi kwa sababu ya alhub walishq na sababu nyingine za hovyo hovyo. Yote haya yamekatazwa na sheria ya Kiislamu hifadhan ala nafs, kwa ajili ya kuhifadhi nafsi. Lakini miongoni mwa wasail ambazo Uislamu umekuja nazo kwa Lengo la kuhifadhi nafsi ni mashru'iyatu haddi alqisas, ni kule kuwekwa sheria ya kwamba kuna hukumu ya kisas. Atakayeua atauawa, atakayempunguza mwenzie kiungo, kama amemkata bega akamkata mkono, atakatwa na yeye. Al-ainu bil-aini wal-anfu bil-anf was-sinnu bis-sin wa hakadha al-qisas. Kwa nini sheria yetu imeleta hukumu hizi? Maslahi yake ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Mna nyinyi kwenye kisas uhai, mnapata ustawi. Walakum fil qisasi hayatun, ustawi mna nyinyi katika mambo ya kisasi, kupata uhai. Watu wataogopa kuchezea nafsi, ajua nikiua basi mwisho wa siku kesi itaendeshwa kotini, lakini nitauawa. Na pengine isisubiriwe kesi ndefu ya kutoa rushwa kama zilivyo katika miji yetu. Katika mahakimu za Kiislamu, umeua hadharani, mashahidi wapo, hakuna mawani za kukutetea wewe usiuawe, basi mapema tu anaitwa yule aljallad, na unaandaliwa vizuri pale, kichwa kinatenganishwa. Na hukumu hizi zinasimamishwa mbele za watu, watu waone mpaka waogope nafsi. Mtu anakuwa anakuogopa hata kukugusa na karatasi. Lau ukiona ahkamu za hudud zikitekelezwa ukashuhudia mtu anapopigwa panga, utaheshimu nafsi. Kwa nini waambie aliua huyu? Sasa na yeye anauawa. Mambo haya yamewekwa kwa malengo ya kuhifadhi nafsi na ahkamu mbalimbali za at-ta'zir, hukumu mbalimbali za kuadhiriwa, watu wakakuadhiri kwa sababu we huchungi heshima kwenye nafsi za watu. Zimewekwa hukumu hizo ili nafsi ziweze kuhifadhiwa. Lakini miongoni mwa wasail, barakallahu fikum, lilmuhafadhati ala nufus, miongoni mwa wasila za kuhifadhi nafsi ambazo Uislamu umekuja nazo ni tahrimul udwan ala nafs, ni kule kuharamishwa watu kuzifanyia nafsi zingine uadui, uadui wa sampuli yoyote. Uislamu umekuja kuyakataza mambo hayo na kuleta makemeo makali ili nafsi ziweze kuhifadhiwa. Tizama alivyozungumzwa mtu ambaye anamuua ndugu yake kwa makusudi. Qala Allah Ta'ala, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha, na yeyote ambaye atamuua mu'min Muislamu kwa makusudi, sio khata, kwa makusudi, basi malipo yake huyo ni jahannam, atabakishwa humo milele, khalidan fiha, atasalia humo katika jahannam milele. Bal wa ghadiba Allahu alayhi, si kutiwa motoni tu, atastahiki adhabu za Allah, Allah atamkasirikia, wala ana, na Allah atamlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na atamuandalia yeye adhabu iliyokuwa kubwa kwa sababu ya kumuua ndugu yake Muislamu. Bali tukaharamishiwa si kuwaua tu, hata kuwatukana Waislamu na kuwapiga. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana Waislamu ni ufasik, ukatoa matusi ukavunja heshima kwa Muislamu mwenzako, huo ni ufasiki, ni alama kwamba wewe ni mtu muovu, mujrim. Lakini kupigana na Muislamu Ukapigana naye na ukamdhuru, huo ni ukafiri, ay kufrun asghar, ni ukafiri mdogo huo. Mambo haya ya kuharamishwa kuifanyia nafsi ya Muislamu au nafsi nyingine uadui, hizi ni wasail zimeletwa kwa ajili ya kuhifadhi nufusi. Bali wanatuambia ahlul ilm, wa min wasail almuhafadhati ala an-nafs ni tashri'u ar-rukhasi lihimayati an-nafs. Miongoni mwa njia zilizoletwa na Uislamu katika kuhifadhi nafsi ni kule Uislamu kuweka sheria ya ruhusa mbalimbali. Zipo ruhusa zimewekwa kwenye sheria kwa ajili ya kuihami na kuichunga nafsi. Kuna mambo tumepewa ruhusa na sheria, ukiyatazama utaona lengo lake ni kuhifadhi nafsi isiangamie. Ala sabili almithal, kwa kupigia mfano, yu'dharu fi tarki aljum'a wal jamaa الخائف على ضياع نفسه في حالات الحرب والقصف والفتن. مثلا anapewa udhuru katika kuacha kuhudhuria salatul jumua, kadhalika kuhudhuria salatul jamaa, yule mwenye hofu ambaye ana hofu juu ya kuipoteza nafsi yake katika kipindi cha vita, kipindi ambacho kuna milipuko inasikika ya mabomu na mizinga na mashambuliano ya silaha, ameruhusiwa mtu na akapewa udhuru kuacha jumua, bali akaacha jamaa ikiwa ana hofu kwamba kitambo cha kutoka nyumbani kwake hadi msikitini kwa ajili ya kuhudhuria jumua au salatul jamaa huenda akaipoteza nafsi yake kwa sababu ya harb, kwa sababu ya fitan, hakuna amani. Huyu kapewa ruhusa. Kwa nini sheria imeweka milango kama hii? Hifadhan ala nufus, ni kwa ajili ya kuzihifadhi nafsi. Kadhalika mfano mwingine ni iftaru alhamil walmurdhi', ni kuruhusiwa mwanamke mjamzito, mwanamke mwenye mimba au mwanamke mwenye mtoto mchanga anayenyonya, kuruhusiwa kufungua mchana wa Ramadhani na badala yake waje kulipa saumu hizo katika masiku mengine ambapo udhuru wao utakuwa umeondoka. Mwanamke mwenye mimba anaweza akashindwa kufunga kwa sababu ya kuhofia afya ya aljanin, kichanga, mtoto yule aliye tumboni katika fuko la uzazi, au akajihofia mwenyewe kwa ile hali anayoisikia kwa sababu ya ujauzito, akaona kufunga hawezi, atapata madhara, karuhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Kadhalika mwanamke mwenye kunyonyesha, inawezekana kabisa anahofia akifunga mtoto wake akadhurika, kwa sababu maziwa yale yatakosa viwango, atashindwa kukua vizuri, atapata madhara, na hilo ana uhakika nalo. Au mathalan yeye mwenyewe kwa kule kunyonyesha hawezi kuhimili saumu, kubaki na njaa kwa muda mrefu, anaambiwa afungue. Yote haya ni kuchunga nafsi, ima ya huyu mama mjamzito au nafsi ya kiumbe kilicho katika fuko la uzazi. Kadhalika mwanamke mwenye kunyonyesha inachungwa nafsi yake au nafsi ya mtoto mwenye kunyonya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha kama inda al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala, kadhalika inda al-Imam Tirmidhi Abi Isa, wal hadithu hasanahu al-Allamah al-Albani, na katika baadhi ya mawadhi ameisahihisha kama fi al-Mishkat. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha qad wada'a 'anil musafiri Nisfa as-salah was-sawm wa 'anil hubla wal-murdi'. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoshea msafiri nusu ya sala katika zile as-salawat ar-ruba'iyya, adh-dhuhr wal-'asr wal-isha, ameondoshewa nusu yake, ataswali mbili mbili akiwa safarini. Lakini pia msafiri ameondoshewa funga, ana ruhusa ya kufungua akiwa safarini, ruhusa amepewa msafiri. Wa anil hubla wal murdi', na Allah subhanahu wa ta'ala kamuondoshea funga, kampunguzia funga yule mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha, ni ruhusa yeye akafungua kisha akaja kulipa. Haya yanatajwa kama wasail ambazo Uislamu umezileta kwa lengo la kuhifadhi nafsi. Nikimalizia malizia, miongoni mwa wasail za kuhifadhi nafsi ni ilzamu al-aba biriayati al-abna wal-infaqi alayhim, ni kule sheria kuwalazimisha wazazi na walezi kuwalea na kuwasimamia watoto wao, bali kuwapa nafaka, kuwalisha na kuwatunza, kuwatafutia maskani ya kukaa, ukawavisha nguo, wakiumwa ni wajibu alaik kuwapa matibabu. Mambo haya wamelazimishwa wazazi, sio jambo la khiari. Ukiacha kusimamia majukumu ya watoto wako kwa makusudi tu au kwa kupuuza, wakafa na njaa au wakapata maradhi kwa sababu ya njaa au wakaugua bila kupata matibabu, fa anta athimun, wewe ni mwenye kupata madhambi na utakuwa na masuhulia ya kudumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumelazimishwa sisi wazazi au walezi kuwasimamia watoto wetu na kuwalisha na kuwahudumia? Hifadhan ala nufus. Kwa nini? Lianna as-sighar la yastati'un an yuwaffiru li anfusihim, kwa sababu watoto wadogo hawawezi, kwa sababu ya ule udogo wao, kuzitimizia nafsi zao haja zao, lazima walelewe. Sasa biduni al-infaq alaihim yahlakun, bila kuwasimamia watoto na kuwapa haki zao na huduma zao wataangamia. Waende wapi sasa? Yani umwambie mwanao hakuna kula hapa, kwenda huko katafuta chakula huko. Mtoto mdogo wamwambia maneno hayo, hana kazi, hana ajualo, ende wapi? Unamtengenezea mazingira ya kudhurika. Sasa tunao wajibu wa kuwasimamia. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inda Imam Ahmad rahimahullah ta'ala fi musnadi min hadithi Abdullah ibn Amr bin As qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Na imekuja man yaul. Kafa bil mar'i ithman, imetosha kwa mtu kuwa ni mwenye madhambi, kupata madhambi, an yudayya man yaqut, kuwapoteza, kuwaterekeza, wanasema Waswahili, kuwaterekeza wale ambao anawalisha, kula kwao kunamtegemea yeye, alafu yeye akawaacha. Hilo linatosha kumfanya ni mtu muovu mwenye madhambi. Limadha? Hifadhan ala nufus. Haya yote yamefanywa kwa lengo la kuzihifadhi nafsi. Lakini hata ukitazama miongoni mwa wasaili za kuhifadhi nafsi ni at-tarkhisu fi tanawuli at-ta'am al-haram au al-mahdhuri fi hali dharura. Ukiangalia ile ruhusa iliyotolewa na sheria ya kula chakula cha haramu au pengine kinywaji cha haramu, ima ukala mfu almaita au alkhinzir au ukala nguruwe haramu, vitu hivyo, Lakini sheria imekuja kuruhusu wakati mwingine ukala vyakula vya haramu fi hali dharura, katika ile hali ya dharura. Na dharura inafahamika bikhilafi alhaja. Ad-darura hiya alhalatu allati idha lam yatanawal al-insanu fiha al-muharram halak. Dharura ni ile hali ambayo mwanadamu asipoliingia jambo la haramu basi anaangamia. Bikhilafi alhaja. Alhaja ni hali ambayo usipofanya haramu unapata dhiki tu, unapata dhiki tu, waambiwa ufanye subira kwenye hajat. Lakini ad-darurat tubihu al-mahdhurat, amma al-hajat fa'alayka bis-sabr. Ni wajibu ufanyaje? Usubirie. Sasa ukipata dharura, uko porini huko, huna chakula kimekuishia, huna kinywaji, ile njaa imefika barabara, unaona mwili unanyong'onyea, macho yamekutoka sasa, kijasho cha kububujika, miguu ya kutetema. Alafu kuna jikafiri pale jizungu linachoma nguruwe wake pale, choma nguruwe wake vizuri, basi waruhusiwa kuchukua japo kijimnofu. Wadharuratu tuqaddaru biqadariha, japo kijimnofu angalau uondoe ile hali ya hatari. Dharura tu, sio tena ndio ukae sasa uagize na pilipili, lete na masala, hakuna angalau sima hapo karibu basi nikajazia, au ukabeba pia kwenye begi yako, bana safari yangu iendelea, wajua, hebu nipe kipaji hicho nikitie kwenye begi hapo, pengine yatanitokea haya haya. Kumbe la, kwa ile hali ya dharura tumeruhusiwa. Faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, yule ambaye atafikwa na dharura asiyekuwa mwenye kuchupa mipaka. Maana pana watu wanachupa mipaka kwa sababu huenda hiyo njaa imemkuta katika hali mbaya, kama wanavyosema ahlul ilm, pengine njaa ya jambazi, jizi limeenda kuiba, sasa wamechelewa, lasikia njaa. Asiwe ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye kuchupa mipaka katika kufikwa na hiyo dharura. Amefikwa na dharura katika mazingira ya kwenda kufanya haram, si huyo. Faman idturra ghaira baghin, asiyekuwa mwenye kuchupa mipaka, wala adi, wala asiyekuwa mwenye kufanya uadui, fala ithma alayhi, hana dhambi juu yake huyo ikiwa atakula chakula cha haram kwa ajili ya kuhifadhi uhai wake. Ndiyo al-allamatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala katika al-Fatawa al-Kubra juzuu ya kwanza ukurasa wa 447 anasema rahimahullahu ta'ala, wakadhalika aklu al-maita wad-dami wa lahmi al-khinzir yahrumu akluha inda al-ghina anha ويجب أكلها بالضرورة عند الأئمة الأربعة وجمهور العلماء حفاظا على النفس. أنا سيما شيخ الإسلام رحمه الله تعالى na vile vile kula mfu, kula kiumbe kilichokufa kilichotoka roho pasi na kuchinjwa, mzoga, au kula damu au nyama ya nguruwe. Anasema Sheikh al-Islam vitu hivi ni haramu kuvila inda alghina anha, wakati ambapo umetosheka na kuvihitajia mwenyewe, una ukwasi, huvihitaji vitu hivyo. Asema wayajibu akluha, na kutawajibika kuvila vitu hivyo, almaita wadam wa lahmul khinzir bidharura, ni wajibu kuvila vitu hivyo vya haramu kwa dharura, inda laimati al-arba'a. Hiyo ni kauli iliyotakarrar mbele ya maimamu wanne walio mashhur, aimatul madhhab, maimamu wa madhhabi wanne wanafahamika, wa jumhuri ulama, lakini na kundi kubwa la maulama Zaidi ya hao maimamu wanne. Kwa illa gani? Hifadhan ala nafs, kwa ajili ya kuhifadhi nafsi. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu wanazungumzia kuheshimu nafsi, kutunza nafsi, kuheshimu utu wa binadamu, kuheshimu uhai wa binadamu, kama kuna watu wanayezungumza hayo, basi hawawezi kuushinda Uislamu. Uislamu umeweka misingi ya kuheshimu nafsi na uhai, misingi ya kweli. Pana watu wanazungumza haki za binadamu, watu wana haki za kuishi, kuchunga uhai, lakini wanayazungumza haya kwa mrengo wa maslahi yao. Lakini hao hao na miasasati zao utawaona katika baadhi ya miji wakizihujumu nafsi, watu wakipoteza uhai kupitia wao, pasi na sababu za msingi tu. Pana mataifa yamevamiwa kwenye nchi zao, watu wanauliwa bure tu kwa sababu ya uroho tu wa mali za watu na ulafi. Mataifa makubwa yashaona pale kuna jambo zuri, twaingia vipi pale? Ima waingie wenyewe au watengeneze makundi na magenge ya kuleta uasi. Tengeneza vikundi, wanavipa mali, wanavipa silaha, watu wanaanza kuuawa na kuuana, mali, nafsi zinaangamia. Alafu hao hao wakikaa katika maiki zao wanadanganya watu kwamba wao wanachunga uhai. Uislamu hauzungumzi urongo. Uislamu umechunga maslahi ya uhai. Kwa hivyo ukachunga haki za nafsi. Sisi katika miamalat tumefundishwa namna ya kuishi hata na wasiokuwa Waislamu na kuheshimu utu wao na kuchunga damu zao, muda wa kuwa sio harbiyin. Ama wale alharbiyun, wale wenye kutupiga vita na kutuletea uadui, tutaishi nao kwa kadiri ya uadui wao, watapata uadui kwa vile wanaofanya. Ama wale almusalimun ambao hawana shida, hawazuii dini yetu, kama chuki wanazo katika nafsi zao wenyewe, wakiingia nyumbani kwao usiku walia kuhusu Uislamu, shauri yao. Tukaa nao sisi kwa wema, tunafanya nao biashara, akija tutamuuzia, tutanunua kwake, tutamkopesha, tutapeana rehani. Hakadha kana alayhi salatu wassalam. Na hata akifanyiwa uadui, unajua huyu anafanyiwa uadui, tutamtetea. Mathalan jirani yako kafir John Joseph, unamsikia na kuomba msaada, apiga nduru huko wameingia wezi nyumbani kwake, kwa John jirani yangu, watakiwa utoke ukamsaidia, sio achana nalo kafiri, wacha liibiwe huko, wacha liibiwe, kafiri mkubwa. La, jaruk. Na hili ni jambo unaweza kumsaidia, na pengine yakwambia kutumia SMS, bwana jamaa wameingia huko jirani, watakiwa umsaidie, kwa sababu kumwacha kushambuliwa ni kuiterekeza nafsi isiyokuwa na hatia. Na ndiyo maana wanatuajiri, tunawaajiri katika kazi zetu mbalimbali, na vile vile tunachunga maslahi yao na maslahi ya watoto wao. Atakuja mfanyakazi wako, bwana boss, mimi nina dharura bwana, haya nauguliwa bwana mwanangu, nauguliwa na ahli yangu bwana, hali yake mbaya, hebu niwezeshe kadha wa kadha. Wasaidie, kwa sababu wajua huyu ananielezea kuhusu nafsi zimefikwa na haja, watakiwa usaidie. Wanafanya hivyo Waislamu, ndio utaratibu wetu. Asiyefanya hivyo hajaujua Uislamu. Twasema ule Uislamu wetu ukifundishwa ulivyo na ukitekelezwa, basi watu wataingia katika hii dini makundi kwa makundi.
Na hata kama hawatoingia, ala alaqal watakosa nguvu ya kutufanyia uadui. Wajua kuna muamala unaamiliana na watu, unamfanya anakosa nguvu ya kukufanyia uadui, anakuwa anakutazama, hana namna. Idhan kwa kweli, hebu tuishieni hapa kwenye mazungumzo juu ya kuhifadhi nafsi, tuishieni hapa. Na nilikuwa najitahidi sana nisivuke hapo sita unusu hivi, lakini haya niliyoyasema ni machache katika mengi ambayo yanaelezwa na ahlul ilm kwenye vitabu vyao, kwenye darsa zao mbalimbali, kwa sauti zao, wakizungumzia hizi ad-daruriyatul khams, mambo ya lazima matano ambayo Uislamu umekuja kuyahami na kuyahifadhi. Minha hifdhu nafs, miongoni mwa hayo mambo matano ni suala la kuhifadhi nafsi. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale wenye kusikiza haki na kuiandama, na wanaposikia batil imetahadharishwa na kukatazwa, basi tuwe ni wenye kuiacha batili hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.